Na Naibu Rais William Ruto amepuuzilia mbali kile anasema ni muungano wa kisiasa inayobuniwa na baadhi ya wanasiasa humu nchini.
Na Ruto aliyeongoza wandani wake kwa ibada ya Jumapili eneobunge la Dagoreti Kaskazini ameapa kukabiliana na miungano ya aina hii endapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Na kama Stephen Letoo anavyoarifu ni kwamba Ruto amesema yuko tayari kwa kinyang'anyiro na wapinzani wake.
Eneobunge la Dagoreti Kaskazini ndiko alikofika Naibu Rais William Ruto kwa ibada ya Jumapili. Kukamilika kwa misa katika kanisa Katoliki ya Sacred Heart parokia ya Dagoreti kukifungua ukurasa wa siasa, huku naibu rais akielekeza cheche zake kwa muungano wa One Kenya Alliance, akitupilia mbali kile alikitaja kama miungano ya kikabila.
Tumekubaliana ya kwamba tutavunja ngome ya ukabila, na kwa uchaguzi ujao tutazika kabisa siasa zote za kutenganisha watu kwa misingi ya ukabila.
Wabunge walioandamana na Ruto wakitilia uzito wao katika siasa za chama cha UDA na mfumo wa kiuchumi unaopendekezwa na mrengo huo.
Unapokejeliwa, unaporushiwa matope, wanapokutusi, wewe ujue kweli unafanya kazi ya Mungu katika kazi hii ya kubeba watu wako na wheelbarrow, kuwatoa umaskinini uwalete kwenye maisha ya hadhi.
Sisi wote tuungane kama mahasla, tuongee mambo ya uchumi wetu.
Wakati mnasikia tunasema bottom up, bottom up iko katika Biblia. Mnanielewa? Nataka uende usome Zaburi. Katika Zaburi inasema Mungu aliye mbinguni atamtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu atamfanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Nyie mnanielewa wangwana wa Kawangware?
Na ibada ya Jumapili ilipokamilika, naibu rais alitua katika vitongoji vya Kawangware na kupigia debe chama cha UDA kama meli yake ya kuelekea Ikulu mwaka ujao.
We are bidding for an economic revolution that will create jobs, that will create opportunity, that will create wealth, and that is how we are going to change our nation. Wacheni kutupatia vitisho. Harambee! Harambee!
Ruto aidha akidai kuwa sababu zake za kutengwa serikalini ni kutokana na msimamo wake unaopinga mchakato wa kufanyia katiba marekebisho kupitia BBI, huku uamuzi wa mahakama ya rufaa kuhusiana na BBI ukitarajiwa Ijumaa ijayo. Kutoka Kawangware, Ruto alifululiza hadi eneo bunge la Dagoretti Kusini na kukunja jamvi la Jumapili. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.